From Oslo, Norway. Nami ni Matias Yese. Hapa niko na msanii ambaye alikuwa na concert. Tutaenda kumsikiliza concert ilikuweje, alifanya nini, anaitwa nani? Si mwingine bali ni mmoja dada ambaye anatikisa jiji la Oslo. Mtakwenda kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, kwa watazamaji ambao wanawakutizama labda wangependelea kujua jina lako, of course wanakufahamu, lakini labda wanataka kwenda kiattention zaidi kwa wale ambao wakufahamu, wangependa kufahamu zaidi. Kwa jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Deborah Nyembo David.
Deborah Nyembo David.
Lakini kwa social media natumia jina ya Deborah Nyembo.
Deborah Nyembo. Huyo ni msanii ambaye alikuwa na concert yake leo hapa, utakwenda kumsikiliza zaidi concert ilikuwa inahusu nini na alifanya nini. Vipi siku ya leo ilikuwa inahusika na nini na kipi ambacho kimetendeka leo kwa ukumbini?
Leo naweza sema hivi, ilikuwa more than expected, kitu ambayo hatukutarajia. Ni kweli tuliomba Mungu akatuhakikisha atakuwa, lakini gisi watu walikuja, gisi Mungu alijitukuza, ilikuwa tofauti kabisa na event zingine,
Hapo nasema ilikuwa very expected, na maana kitu ambacho hukutarajia. Kwa nini uongee neno hilo?
kwa sababu Dr. Ipyana angekuja alafu na musician kutoka Belgium angekuja, lakini kwa muda mchache, siku 4, hakukuwa mtu ambaye alijionyesha. Alafu tusha spend hela za kutosha na tukaona kama tu cancel event, lakini Mungu akatuhakikishia kama usijali. Nikafanya video nikatia Facebook, watu wakashare kama Dr. Ipyana atakuja. Itakuwa kama nasikia kama vile navunjika moyo, kama vile nikasema okay, manake hivi we can't do the event, na sikutarajia kama watu wanaweza jionyesha, lakini Mungu hawakuja kuona Dr. Ipyana, hawakuja kuona mimi, walikuja kumuona Mungu. So ilileta furaha moyoni mwangu kuona kama tunafanya vitu hata kama yule ako huyu asitakuwa, lakini Mungu katikati yetu. So it was something that it's a blessing to us. Yeah.
Kwa hiyo ilichukua muda gani wa wewe kujua kwamba hawa waalikwa rasmi hawatokuja na wewe kutoa taarifa kwenye umma ama kwa watu ambao wange expect kwamba wangekuja? Ilichukua muda gani mpaka utoe taarifa?
Muda mfupi sana. Actually muda mfupi sana kwa sababu hatukuwa na hiyo muda kusema tutangaze. Ilikuwa ni muda mfupi, airport wakarudi, so it was a lot at once. So nikakamata tu nikafanya video.
Kwa hiyo Dr. Ipyana hakuja, wale ambao wametoka Belgium hawakufika.
Hakufika, hawakufika.
Sasa umefanyaje ili upate ambao wangekupigia muziki na waimbaji pia kwa upande wako?
Kwa uwezo wa Mungu, kaka Jonathan alisaidia, kaka Godi alisaidia na kaka Boaz alisaidia na wengine kutoka mbalimbali wakuja kusaidia, na tukafanya rehearsal kwa siku 2, na hatukutarajia kama siku 2 tunaweza fanya kitu kama hiki ambacho kilifanyika. Ni uwezo tu wa Mungu.
Amen. Basi ubarikiwe sana, siwezi kuwa na mengi ya kuongea, lakini nitaendelea na shughuli zangu na Mungu azidi kubariki.
Mungu awabariki sana na tunashukuru sana Swahili Gospel TV na tunashukuru sana Legrand ambao wanasimama na kufanya media kutusaidia na kutusupport ili tuendelee katika mtandao wa nje.
Tuko pamoja sana hapa, ni moja kwa moja kutoka jijini Oslo, Norway, chini ya uangalizi wa Christian Jorgen. Hapa tunawakilisha Swahili Gospel TV, inaweka sana Tanzania nzima na Norway na Scandinavia nzima, tupo pamoja hapa hapa. Pia tuko na LGM Media Pro kutoka Christian Sun, tupo pamoja sana na tunaendelea na kazi yetu, tufuatilia.
You are mighty Come and fight the battle of your people, oh Lord. Like when you fight the battle for Joshua. You are Our generation is crying for you, oh God. Rise, because you are the mighty man in battle.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.